Upo. Tumekuletea habari za Yesu Kristo ambaye ndiye anaweza kuwa na hatima ya mwisho iliyo salama kwenye maisha yako. Hivyo mwanadamu badilika, hivyo mwanadamu njoo kwa Yesu, mrudie Muumba wako kingali ukiwa hai, mrudie Muumba wako kingali bado ukiwa na uzima huo. Lakini ukija ukafa, hakuna msamaha wa toba tena. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuletea habari za Yesu Kristo. Utambue kwa mwanadamu mwisho upo, upo mwisho wa kila mtu. Hata kama ungeliishi ukiwa na kidai, hata kama ungeliishi ghorofa ya ngapi, hata kama ungeliishi vyovyote vile, lakini wewe duniani unapita, ni msafiri. Maisha yako yanamhitaji Mungu tu, maisha yako yanamhitaji tu Yesu tu. Huyo ndiye anaye usalama, lakini pia ndio mwisho ambao ni wenye heri wa kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu, njoo kwa Yesu.
Ndio.
Njoo kwa Yesu mwanadamu. Njoo kwa Yesu. Tasoma andiko hapa. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu mwanadamu. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Yesu anaja na wewe jioni ya leo. Yesu anaja na wewe jioni ya leo. Yesu anaja na wewe. Anaja na moyo wako tu. Anaja na maisha yako tu. Usiringie maisha ulionayo. Walikuwepo watu waliokuwa zaidi yako, lakini leo hii ni marehemu. Hivyo mwanadamu, leta maisha yako kwa Yesu. Mwisho kila mwanadamu upo. Tafuta pesa ndio, lakini bado mwisho wako upo. Nunua chochote unachokinunua, lakini bado mwisho wako upo. Maisha salama yako kwa Bwana Yesu tu. Tumekuletea jioni ya leo Yesu wetu tunayemhubiri mahali hapa. Tusome kitabu kimoja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Mhubiri sura 12 mstari wa kwanza, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla sijaja siku zile mbaya, wala hajakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia neno la Mungu linavyosema. Biblia katika kitabu cha Mhubiri kinaendelea kukumbusha mwanadamu ya kwamba mkumbuke Muumba wako kabla tena siku zile mbaya ambazo utasema ya kwamba sasa hivi siwezi kuongea, sasa hivi siwezi kusema, sasa hivi siwezi kuishi. Yesu anasema na Mungu ya kwamba mwanadamu ukiwa hai unao wajibu wa kumkumbuka Muumba wako ambaye ndo amefanya uone mwaka 2025. Pasina shaka wote mlijua mufiki, lakini pengine umefika yako makusudi kwa Mungu ya kwamba uje umtumikie. Hivyo Yesu anakuita jioni ya leo, hivyo Mungu anakuita jioni ya leo, anasema mkumbuke Muumba wako kabla sijaja siku zile zile mbaya ambazo utasema kwamba sina nguvu. Mwanadamu nakuita kwa Yesu aliye hai. Mwanadamu nakuita kwa Mungu aliyekupa uzima huo ulionao leo. Usingeliweza kuishi. Ni wangapi mbele yako waliofariki? Ni wangapi nyuma yako waliofariki? Si kana kwamba wenyewe una dhambi kiwango hicho, lakini pengine Mungu amekuacha ili uje usikie maneno haya. Hivyo maisha yako yalete kwa Yesu aliye hai. Tumekuhubiria kwamba mkumbuke Muumba wako, mkumbuke Mungu aliyekuumba, mkumbuke aliyekupatia uzima, mkumbuke aliyekufanya uishi mpaka leo. Huyu anakuhitaji jioni ya leo. Yesu hatakuja kuhubiria injili hata siku moja. Mungu hatashuka kuhubiria injili hata siku moja. Atatumia watu wake wa kuhubiria injili, hatakuja ashuke. Nimekuambia mara kadhaa ya kwamba, na ndio maana uongozi wote ule lazima uwe na ngazi za chini. Hata rais pia na yeye ana wasaidizi wake, na ndio maana kuna makamo wake, na ndio maana kuna waziri mkuu, na ndio maana kuna waziri wa mambo ya ndani. Hao wote ni ishara ya kwamba siku mwenyewe hawezi kuwakilisha hoja, wanao wajibu wa kuwakilisha hoja. Tunao wenyekiti wa vijiji, tunao watendaji wa mitaa, tunao wabunge, tunao madiwani, tunao mabalozi. Hao ni sauti ya rais. Hivyo Yesu ametutumia sisi tulio makamo wake, tulio mabalozi wake, tulio wenyekiti wake, tuje tukuletee habari zake ya kwamba badilisha moyo wako na maisha yako. Bado Yesu anahitaji moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Geuka mwanadamu, mwisho wa mwanadamu upo, mwisho wa kila mwanadamu upo. Ishi kwa madawa yoyote yale, ishi kwa kulia kokote kule, ishi kwa namna yote ambayo nafikiria kwamba hautaweza kuja kufa. Mwanadamu mwisho upo, upo mwisho wa mwanadamu upo. Ishi kwa namna yoyote ile, ishi kwa raha yoyote ile, ishi kwa furaha yoyote ile, lakini mwisho wako upo tu. Tulikuwa na watu wengi katika taifa letu, tulikuwa na marais wengi, tulikuwa na watu wenye fedha waliokuwa na uwezo kwa popote pale, lakini watu wote uko nao leo.